Ni kama zimwi la majeruhi linaendelea kukikumba kikosi cha Dar es Salaam Young Africans mara baada ya taarifa ya kwamba golikipa nambari moja wa timu hiyo Djigui Diarra atakuwa nje wiki 6 kuuguza majeraha. Taarifa hiyo inasema kwamba golikipa namba moja wa klabu ya Yanga atakuwa nje ya uwanja kwa majuma 6 akiuguza majeraha yake ya kigimbi na nyama za paja. Daktari wa klabu hiyo Moses Etutu amelishauri benchi la ufundi kutomtumia golikipa huyo ili apatiwe matibabu apone kabisa, kwani kumtumia mchezaji huyo akiwa na majeraha wanaweza kumkosa kwa muda mrefu zaidi. Diarra atakosa michezo yote ndani ya kipindi hicho ikiwemo ya ligi kuu na mitatu ya ligi ya mabingwa Afrika CAF Champions League dhidi ya TP Mazembe Januari 3 nyumbani, dhidi ya Al Hilal Januari 10 ugenini, dhidi ya MC Alger Januari nyumbani pia. Huu mchezo utachezwa Januari 17. Hii ni taarifa kwa Djigui Diarra. Max Mpia Nzengeli. Mbali na Diarra, nyota mwingine ambaye atakosekana kwa mujibu wa chanzo hiko ni Max Nzengeli ambaye imeelezwa kuwa atakosekana uwanjani kwa takriban siku 10 hadi siku 14 kutokana na kuumia goti. Taarifa inasema kwamba Max aliumia goti siku moja kabla ya kucheza dhidi ya TP Mazembe. Baada ya mchezo akawa anajisikia vibaya sana. Yeye matibabu yake atachukua siku 10 hadi 14 kurejea uwanjani, alisema. Max ambaye pia amekuwa sehemu ya wachezaji muhimu wa kikosi cha kwanza cha Yanga msimu huu, katika mchezo huo dhidi ya TP Mazembe alishindwa kuendelea kipindi cha pili baada ya kile cha kwanza kumalizika. Nafasi yake ikachukuliwa na Clement Mzize ambaye alichukua nafasi ya Max Nzengeli, alikuwa na matatizo ya majeruhi. Huyo ni Max. Mwingine ni huyu Clatous Chota Chama, naye anaingia kwenye listi ya wachezaji majeruhi wa Yanga, ikielezwa kwamba atakosekana kwa takriban wiki 2 mpaka 3 kutokana na kuumia kiwiko. Chama alipata tatizo hilo katika mchezo dhidi ya TP Mazembe ambapo aliingia dakika ya 76 kuchukua nafasi ya Duke Abuya. Kipindi cha wiki 2 hadi 3 kinamfanya Chama kuzikosa mechi 4 zilizobaki za kumaliza mzunguko wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara. Nini maoni yako kwa hiki ambacho kinaendelea kwenye klabu ya Yanga kukumbwa na majeruhi ya nyota wake ambao ni tegemeo kwa kikosi cha kwanza? Nione kwenye comment maoni yako, itakuwa sadakta sana. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote, nimesema chochote kitu kuhusu majeruhi ambayo yanakiandama kikosi cha Yanga.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.